Qabiil Soomaali laandheer inay joogtaan. Soomaali waa qabiil laandheer soo maaha? Halkaa buuxiya, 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 xagga u soo wada wareega kulli kuwa banaanka iyo gadaal jooga oo dhanna halkan soo buuxiya, way dhan tahay.
Aya. Watu, asante, nimepata, niko naye mama. Sijali. Asante, asante. Watu ya Dadaab oye. Sasa wacha tuite ili mambo ieleweke hapa nyumbani. Wacha niite mbunge kutoka kule Garissa. Anaitwa Meja Deko. Wapi makofi ya Meja Deko?
Asante sana. Salamu alaikum. Reer Dadaab, assalaamu alaikum. Mashallah. Dadaab, assalaamu alaikum. Dadaab oye. Sidaasaa la rabaa inaad qaylisiin. Dadaab oye. Salaanta si fiican nooga qaada.
Waria, tutam na, tutam na, tutam.
Maanta aad baan u faraxsannahay annagoo maaragta duq, laakiin wuxuu yidhi duq yaa lidhiin soo saamehen Aboken Faarax annagoo la soconno. Duqnimada wuu diiday. Aboken Faarax aan la soconnaa oo maantana martiqaaday meeshan inaan lacag u gurno maamooyinka reer Dadaab constituency. Soo saa ma aha? Ay. Marka bas iga dheh, bas iga dheh, bas iga dheh. Marka sababtaasaan meeshan u imaanay reer Dadaab, sababtaasaan meeshan u soconnaa. Sababta kalena waxaa waayey ninka waddanka madaxweynaha ka yaan u ololeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaha. Soo saa maaha? Soo saa kumaan heshin? Sababtaasaa meeshana keentay. Annaga waxaan rabnaa haddaan Soomaalinne meelaan joognabo, Gaaris joogta, Wajeer joogta, Mandheera joogta, Nairobi joogta, Mombasa joogta, waddanka dhexdiisa kale joogta, meelaad joogtaba oo nin Soomaali ah mise qof Soomaali ah, inaan maanta dowladdan dhisan aan garab istaagno. Dowlad sidan oo kalena ma isoo marin, iskamana garab istaagayne, sababaan ku garab istaaganna haddaan nahay reer Soomaali aan nahay, hiilaan u baahannahay haddaan nahay khaasatan Soomaalida degan Northern Kenya. Soomaalida kale Mombasa iyo Nairobi u guurtaan ayadana hiilo oga baahanne. Sababta maxay? Waxaa yeelay ninkan maalintuu soo gale waa ogtiin haddaan nahay Soomaali Northeastern Kenya, ninkan kura fiican maana siinin. Soo saamaheen? Laakiin garab uu noo noqday. Waqtigan dhisayna dowladda NATO, William Ruto, markaan Kenya Northeastern aan keenna Garis, ballamaan kala qoranne. Ballamaha maxaa ka mid ahaa? Inay nalaga qaada bangowga nagula hayo, khaasatan arrinta kibaanada. Soo saamaheen? Soo kumaana rifaadi jirin kibaana inaan goosanno? Soo kumaana rifaadi jirin? 2025 yaa nalaga qaada arrintaas. Xornimadeenna haddaan dhahay Northeastern 2025 ay noo dhalatay annaga xornimadii Kenyan. Inta ka hore waa nala gacan bidixin jirnay, mata mise maya? Waree Dadaab, soo saamaheen? Mise ininka waxba farsamaysan jirteen? Soo dhib naguma ahayn? Mise farsamo kala haysateen? Midda kale waxay ahayd aan madaxweynaha ku ballanay baasaboorkii Gaarisa xafiiskeeda in la soo celiyo. Ninkii baasaboorka xafiiska xire waa ninka hadda maanta la leeyahay oo dowladda cambaaraynayo, ninka la leeyahay Uhuru Kenyatta iyo nin la dhaho Matiang'i oo hadda uu soo wato oo madaxweynimo ku soo wato. Ninkaasaa baasaboorkii Gaarisa xire. Ballamahan la galna William Ruto maxay ahayd? Baasaboorka xafiiskaasayta in la soo celiyo. Soo saama ahayn? Ma la soo celiye mise muu soo celin? Ballantii muu ka soo baxay mise kamuu soo bixin? War muu ka soo bax? Maxaan kaloo isku dhahnay? Ninka ballamahan ku ballannaan rabnaa inaan kula xisaabtanno waqtigaas ayto 2027. Soo saa maaha? Madaxweynaha waxaan ku ballannay waddadaas sayto laga dhisaayo Isiolo ilaa la geynayo Mandera inuu bilaabo. Uhuru Kenyatta wuu diiday arrintaas sayto inay bilowdo. Markuu soo gala ballantii wuu ka soo baxay, waddadii waa la bilaabo. Soo miya ka warhaysaan? Soo kama warhaysaan? Mise ininka show Dadaab waxba kama warhaysin? Soo kama warhaysin? Waxaan kaloo kula ballannay waddadaas sayto ka soo bilaabanaysa Laamu ilaa Isiolo u kici ee waddada nayto Madogaasha ku sii dari doonto, ayadana inay la dhiso oo laami la saaro. Ninkii maalin hore ka horreeyey wuxuu diiday inuu laami saaro. Markii lagu qasbay muxuu yeelay? Wuxuu ka dhigay maram waddadii la dhahayay, sidii waddadan weyto Madogaashi amiin Dadaab iyo Gaaris. Waddadii waa la hagaajinayaa.
Hadda laami baa la saaraya. Soo ismiina fahmin? Ballantii muu ka soo bixin mise kamuu soo bixin? Marka annaka maxaa noo dheeraada haddana intaan soo galle aniya duqanayto alla raalli ahaw, aniya abookayga, aniya abookay Faarax, dowladda waxaan ku daba istaagnay waddadaasayta ka soo bilaabanaysa Gaaris ilaa Dhadhaab imaanayso inay la dhiso ayadana. Ballantina waana laga qaaday, designersaa la soo diray, waa la cabiray. Waxaan u malaynay inta waa nilagu imaaday Dhadhaab oo waddadaasayta laga hadlaayo. Ma nila imaada mase nilama imaan? Arrintaasayta qabaqaba waaye, waa la dhammayn rabaa, wax yar baa ka dhiman arrintaa ayada. Waxaan filaynaa sanadkan soo socdo intii weli 2027 ay dhammaanin ballantaasayta asaga uu naga qaaday inaan garab inuu nooga soo ballaba arrintaasayto. War soo saxa ma rabtiin? Soo waddadaa ma rabtiin? Soo garab uma baahnidin? Soo garab ninkii noomuu noqonin? Bacd maxaa noogu dhiman oo kale? Wixii noogu dhinna maxaa waaye? Waa inaan haddana bilaawno, aan dhahno intii aan ku ballanno waa naga ballan qaadee, haddana middanayta iyo intan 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 u baahanay. Soo saama? Ninkii saa samayn lahaa waa William Samoei Ruto. Soo miina maqlin? Ninka ballantaa ka soo bixi doono oo 2027 wixii ka dambe ballame aan la galna ka soo bixi karo waa ninkaasayto. Inta kale waa niman aaminsaneen inaad Waddani tihiin, niman aan u dhacdhacsaneen inaad reer Waddani Kenyaan aad tihiin. War Kenyaan mana mise ma nihin? Soo ma nihin? Ninkiina yidhi maalintii kibaandhadaasayta la furay, ninkii yidhi Soomaali nimankan maaha, waa Al-Shabaab. War ma Shabaabaan? Ma Shabaabaan? War soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Ninkiina yidhi maanta sanada dambe waxa ninka nimankan waa Shabaab, ninkiina yidhi maxaa noo dhexeeya annaga nimankaas? Ma waxaa isku darsan karnaa? Soo ninkanayto noomulisin hash inaan u hambayno soo maaho? War soo saa maaha? Mise anaa qaldan? Mise meelaan Shabaab baa show wax meelaan ku dhex jiraa? Haddaan shashaagnaa mina lagu baxaa? Haddaan wax ka shashaagnaa mina lagu baxaa? Waxaan oo soo Kenyaan maaha. Ma ninkiina yidhi Shabaab baa tihin? Ma ninkiina yidhi Kenyaan ma tihin? Ma ninkii yidhi waddadaasayso la dhisi uma qalmato noodiisan dhaqaale ma qabaane? Ma ninkaasaan wax ku darsanaynaa? Ma ninkaasaan wax isku darsanaynaa? Waxaan rabnaa reer Dhadhaab, reer Northeastern, reer Gaaris, Soomaali dhan meelay joogto oo si fiican ii dhegaysta. North Eastern Soomaalida waxaad ogaatiin Soomaali magaca wadataan meelaad joogtiinba waddankanayto inaad magacii Soomaali wadatiin, xurmadii North Eastern inaad magac ku leedihiin. Hadday North Eastern ay jirin, Soomaalida waddankaasayta may degteen. Soo saa maahan? Soo saa maaha? Marka waxaan rabnaa meelaad Soomaali joogto inay guntato, kibaandho goosato, kura goosato. Wixii ka dambe waxa hoose oo idil MP haddii la dhaho, governor haddii la dhaho, MC haddii la dhaho, aan ku tartanno. Soo saa maaha? Annagoo idil nin Ogaadeen baa meeshan ka soo geli. Soo saa maaha? Nin Ogaadeen baa governor Gaaris ka noqon. Soo saa maaha? Inta aan ku tartanno, laakiin wixii madaxweyne ka bilowda iyo kor ka sii jiro hadduu jiro, soo mid kama noqon karno. Waxaan kale aan ku tartanno. Soo saa maaha? Laakiin ani midkaygana ha liidayo, anigana keyga ha laga bannaanka ha laga maro. Marka waxaan leeyahay Ruto, waxaan leenahay Ruto, Ruto maya, ma jirto taas. Mar kalaan dhaynaa, mar kale annaga Soomaali baana soo maho. Ruto, Ruto, Meja Mejana soo lama siinayo. Khabarkaa Gaaris u dira insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asante sana. Wacha tuite Aaron Cheruiyot, senator wa Kericho. Wapi makofi yake?
Na William Ruto.
Asante Dadaab hoye. Hamjambo. Salamu alaikum. Mafiantia. Mko salama? Hey, na hii ni vitu mingi mumeweka. Asante, habari yenu? Mumekaribisha sisi hapa Dadaab. Hapa ndio nyumbani kwa mzee Farah Maalim. Simba wako na hii. Yeye amekaribisha sisi kama marafiki zake. Ametuambia ako na kina mama, ako na vijana, ako na wazee ambao pia wanafaa kufanyiwa empowerment. Si mnajua serikali za zamani mipango ilikuwa inapangwa Nairobi peke yake, lakini haifiki hapa mashinani. Lakini tangu rais wetu ashike hatamu ya uongozi, yeye ametufundisha kwamba program yoyote ya serikali kama inapangwa kule Nairobi mpaka ifike mpaka mashinani pale wananchi wako. Ndio maana tumekubaliana na tumesema Hatutakubali tena taifa la Kenya ambao kuna wananchi wanawachwa nyuma, wengine wanabaguliwa, sera zinapitishwa lakini inafanya kazi Nairobi, haifanyi kazi hapa mashinani. Rais wetu ametufundisha kwamba kila Mkenya ako sawa na ako na haki pahali popote anaishi katika taifa letu la Kenya. Ukora ya kubagua jamii zingine kama jamii ya hapa Northern Kenya na kuwafanya ni kama hao ni second class citizen, hiyo maneno hakuna tena katika taifa letu la Kenya. Ndio maana mnatuona tunafika hapa dakika chache tu, si mwingine bali naibu wa rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki atakuwa ameketi hapa chini na nyinyi. Si mnajua yeye ni naibu wa rais mpya. Zamani kulikuwa na mwingine lakini kichwa yake iliharibika, akaanza kuongea maneno ambayo haifai. Anaita wananchi wa pande hii ati Al-Shabaab, anasema ati hawana shares. Sisi tukafukuza yeye huko kwa bunge. Tulifanya vizuri ama mbaya? Kwa sababu yeye alikuwa anabagua Wakenya wengine, anasema ati Wakenya wengine wako na share, wengine hawana. Mnakumbuka tena wakati rais amekuja hapa Northern Kenya kwa ile safari yake ingine, akapitisha na akasema hii mambo ya kuuliza watu maswali ya ujinga ujinga saa ile wanataka kitambulisho iondolewe, maneno ya vetting, na watu wakashukuru. Lakini wale watu wa fitina kule Nairobi wanaanza kusema ati hiyo ni kuweka sijui nchi katika hali ya hatari. Yaani karatasi inaitwa ID ni kitu ya kunyima mtu. Kipande si ni karatasi peke yake. Hiyo ni kitu ya kufanyia Mkenya ati anafanyiwa kesi. Oh, babu yako ni nani? Nyanya yako sijui ni gani? Hiyo maneno ya upuzi sisi hatutaki tena. Kama kuna maswali mtu anafaa kuulizwa ndiye apewe kitambulisho, basi iulizwe Wakenya wote, sio Wakenya kidogo wa kuona fulani peke yake, si ndio? Na wale ambao walikuwa wanapinga sera hiyo, si nyinyi mnawajua? Si mnajua ni kina nani? Si ni wale wako kwa upinzani wanaongea kule Nairobi, alafu tuwapate ati siku moja wamekuja hapa Dadaab kutafuta kura. Si mtapeleka hao mbio ya kimataifa? Wapelekwe mbio kama ngamia ya kuibiwa. Wasijaribu kukuja kuleta mchezo hapa, na wakati mambo yenu inapangwa wanaleta wasiwasi. Mheshimiwa Meja Deko, mmesikia akiwaeleza maneno ya barabara zenu vile zimepangwa hapa Dadaab Town. Katika budget ya mwaka huu, mimi nikiwa kiongozi wa wengi katika bunge, ninawahakikishia kwamba katika budget ya hii 2025-2026 development ya Dadaab constituency including the tarmacking of your town iko ndani katika ile budget. Kwa miaka mingi stima ile ilikuwa inatumika hapa reja reja, nyinyi hamkukuwa katika national grid, lakini Mheshimiwa Farah ananihakikishia kwamba maneno hiyo sasa imetimizwa vile inafanyikana. Rais amesema watu wa hapa pia wajihisi kama wako Kenya. Si nyinyi ni wa Kenya pia? Maendeleo ikifanyika Murang'a ifanyike Dadaab, ikifanyika Kericho ifanyike Dadaab, ikijengwa Kisumu pia Dadaab ifanyike, sababu hapa pia ni Kenya na nyinyi pia ni walipa ushuru kama Wakenya wengine wowote. Tunakubaliana ndugu zangu? Tunakubaliana na tunasema tunataka taifa ambalo Mkenya yoyote anajihisi raha mahali yako. Kama kuna shida tukule sisi wote, kama kuna mazuri ipatikane kwetu sisi wote, sio mambo ya wengine wanafurahia na wengine wanavumilia. Hiyo maneno sisi hapana wataka. Ndio maana siku ya leo tumetembea hapa kwenu na tunamwambia rais azidi kupanga mipango yenu, hata ile program ya livestock restocking, wakati wafugaji kama nyinyi wanapoteza mifugo wakati wa kiangazi, kama vile wananchi wengine wanasaidiwa maneno ya miwa na sukari, hata wafugaji pia wasaidiwe wakati mifugo yao inaumia wakati wa kiangazi. Sio ndio tuliahidiana na nyinyi wakati wa campaign, na president akasema hiyo weka ndani ya manifesto ili Northern Kenya pia ifurahie uchumi ya taifa yetu vile inafaa. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuhakikishia kwamba rais ako anapambana na kazi, yeye hajawezi kusahau nyinyi, na wakati mzuri ikifika hapa mbele mnakaribisha yeye hapa Dadaab akuje atembee hapa kwenu. Wangapi wanasema rais atembee hapa kwenu tuone? Very very good. Atatembea hapa wakati nafikiri naibu wa rais atawaeleza Vile maneno inafaa, kwa sababu nyinyi pia ni nguzo ya msingi ya taifa letu, na ile biashara nyinyi mnafanya katika taifa yote ndio inasaidia kulipa uchumi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kubaguliwa. Mimi nimetembea vizuri hapa kwa sababu ninajua hapa ni nyumbani, kama tu saa ile mimi niko kule Kericho. Sina wasiwasi sababu najua nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi pia ni ndugu wetu na tunazidi kutembea na nyinyi. Wale wengine wa opposition, si mnawaona kule Nairobi, wacha waendelee na maneno yao. Watu ati wanasema sijui watapambana na William Ruto. Nyinyi mkipima ile wakora wako pale upinzani, watawezana William Ruto kweli? Wale wanaweza? Watu wa kabila waongo, watu hawana hesabu. Mimi ningependa kuambia wale ndugu zetu wa upinzani, kama uko na mpango ambaye unaona inaweza kusaidia watu wa Dadaab, kuja mpaka hapa Dadaab uzungumze nao, waambie vile unaweza kupanga. Mambo ya kuzungumza kwa mahoteli na conferences kila wiki pale Nairobi, mkituambia oh sijui nini ama nini, hiyo ni maneno haiwezi kubadilisha Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, jana kuna jamaa amezungumza na mimi niliudhika sana. Mtu ambaye tulipatia kura tukampatia heshima kama rais wa Kenya kwa miaka 10, hata hakuwahi kanyaga hapa Dadaab siku moja kwa maisha yake yote, na amekuwa rais wa Kenya, hajawahi kukuja hapa. Ati anakimbia pale anaanza kutuambia oh sijui program gani haifanye kazi. Wewe mkiwa na huyo rafiki yako Matiang'i, wakati mlikuwa katika uongozi wa taifa la Kenya, mwili ya watoto ya watu ilikuwa inapatikana kule River Yala, ilikuwa inapatikana kwa misitu. Hapa Dadaab watu walikuwa wanachukuliwa kila wiki. Alafu sasa unaanza kutuambia nini? Ati oh sijui nini ama nini. Wewe kuwa mkarimu bana. Angalia na ujifunze kwa wazee wale wameoccupy hiyo kiti ya rais. Wakati mzee Moi alienda retire, mliwahi kusikia akiongea siasa? Wakati mzee wetu Kibaki marehemu alienda retire, mlimuona akijiingiza kwa siasa ya upuzi? Wewe Uhuru bana, kuwa muungwana na uheshimu wa Kenya. Wakenya walikupea nafasi ukaharibu taifa yetu. Wewe nyamaza na uvurute vitu yako polepole chini ya mti. Waja kusumbua sisi na kutuambia lecture. You have no capacity to lecture anyone. You have no right to lecture any leader in Kenya because you were granted an opportunity and you squandered it. Part of the bigger problems that this administration is trying to tackle are the messes that were created by you, Mr. Uhuru Kenyatta. You should be the last person to speak and try to tell anybody about this country. Dadaab hoye! Dadaab hoye! Asanteni sana. Pia mimi nimekuja kuwasalimu kina mama na ndugu zangu na shilingi 500,000, 500,000 Kenya shillings.
Asante sana Senator Aaron Cheruiyot. Wacha tuseme hivi. Mimi watu ya Dadaab nimeona hii bendera. Hii bendera inasema nini? Hii inasema nini? Hii bendera inasema nini? Wale watu ambaye wanafanya NDC na wameenda retire. Mimi nataka kuuliza watu ya Dadaab, wale watu ambaye wameongoza Kenya na wanarudi meza ya kuongoza ingine, nyinyi watu ya Dadaab mnakubaliana na wao? Waende ama wasiende? Waende kwa wakienda. Sisi tunasema, na mimi nataka kuunga yale Aaron amesema, kwamba wewe ukishakubalika na Wakenya kuongoza, usilete tena aibu yako katika mambo ya Kenya kwa meza. Sisi tunataka hivi, na nataka tuambiane mambo ambayo inasikika. Sisi tulitosheka na uongozi ya Uhuru Kenyatta akiwa Jubilee. Yeye anataka kufufua chama ambaye inaendelea kusink. Nyinyi wa Kenya mnakubaliana na hiyo ama mnakataa? Aende asiende? Sisi tunamwambia awe mzee kama wazee wengine. Retire na mtosha, aende apumzike, language yake ni retirement. Mimi nataka mseme retirement. Aende retire ama asiende? Aende apumzike asipumzike? Yeye hata ajui hapa Dadaab inakaaje na alikuwa president wa Kenya. Hiyo mtu aende ama asiende? Na nyinyi mnasema Markal, hii mnasema namna gani? Markale. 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 Hebu nionyeshe Markale ya William Ruto hapa. Mimi nikisema harambee mnasema William Ruto Markale. Harambee.
William Ruto Markale. William Ruto Markale. Farah Markale. Farah Markale. Aendelee. Aendelee. Hao watu tutawashinda ama watatushinda? Wako na kura ama muko na kura? Wanatuambia Nairobi ati kura ya Dadaab ni kidogo. Hebu onesheni hawa kwa mkono nione. Hii ndio kura ya Dadaab. Si ndio itaangusha hawa? Ule wakabila waende wasiende? Ati wanaita nyinyi, ati nyinyi ni Al-Shabaab. Nyinyi ni Al-Shabaab. Shetani ashindwe ama asishindwe? Ashindwe asishindwe? Mimi nashukuru nyinyi kwa sababu mumeweka amani. Swala la mwisho, mimi nataka kuuliza watu ya Dadaab hapa. Nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Nyinyi mnapenda Ukenya? Asante sana, na sisi tunamwambia Uhuru Kenyatta, president wa zamani, president ambaye ameenda anataka kufufua kitu naitwa NDC. Mimi nauliza hapa Dadaab, Jubilee iko ama ilikufa? Jubilee iko ama ilikufa? Anatuambia nini Kiswahili kani hiyo anatuambia? Sisi hatutakubali mtu ambaye anachochea watu na nyuma. Anachochea president na yeye ndiye aliharibu taifa. Anatulecture na yeye ndiye aliharibu taifa. Mimi nataka kusikia hapa Dadaab, Uhuru Kenyatta mlimuona hapa? Mliona sura yake hapa? Hata picha mlimuona? Anataka kutuambia nini? Aende ama asiende? Ashindwe asishindwe? Nyinyi mnasema Marakal. Markal. Markale. Markale. Aaron.
Nilisahau kitu moja. Mheshimiwa Farah, nimetumwa kwake na kiongozi wake katika bunge la kitaifa, anaitwa Kimani Ichung'wah. Amesema elekea mpaka Dadaab, salimia kina mama zetu, ndugu zetu na shilingi 500,000, 500,000. Asante kabisa.
Yeah. Asante sana. Wacha tuite senator wa Wajir. Wapi nduru ya senator ya Wajir hapa nisikie kwa mkono?
Fire, fire, na William Ruto, no mercy, no mercy, na Kithure Kindiki.
Asalaamu calaykum. Reer Dhadhaab, salaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Walaalayaal, waan idin salaamay. Salaan ka bacgeed waxaan leeyahay reer Dhadhaab hor sharaf bay leeyihiin, waayo 700,000 oo Soomaaliya keli aan ahayn ma haysin. Weligay dhib kama maqan halkaa. Taas Allah igu sharfo. Soo sharaf maaha? Soo sharaf ma idin? Allah ya ciziga, Allah ya sharfo. Ma maqlaysin? Sidaa ku socotiin ku socdo, walaalnimada muujiyo, muslimiin muujiyo, muslim gaal soo dhaweeyo. Soo saas maaha. Aniga maanta waxaan halkan u imaaday inaan soo booqanno. Aniga maxaan nahay? Maxaa la dhahaa? Cabaas baa la dhahaa, Cabaas Sheekh Maxamed baa la dhahaa, Cabaas KK baan ku magac dheere. Ma maqashan? Marka waxaan u imaanay halkaa inaan.